Karibu sana katika YouTube channel yetu. Mimi ni dokta wako Elizabeth Lema kutoka CORNWELL, Tanzania. Tumeongea mambo mengi kuhusiana na mfumo wa digestive system na kumekuwa na maswali mengi ambayo nahitaji kuyajibu katika hii clip kusaidia na wengine. Kitu cha kwanza, kama hujaangalia video iliyopita ukaelewa nini kinaendelea, naomba ukafuatilie. Kuna video ya hormone imbalance, kuna video ya kwanza na ya pili ya mfumo wa digestive system, masuala ya vidonda vya tumbo, tumbo kujaa gesi. Nimeongea sana kwenye video zilizopita. Yaani kila unachokula kinaingia kwenye mfumo wako ndo kinaamua muonekano wako. Kwa hiyo tumbo lako likiwa limekaa vibaya, mfumo wako wa mwili haukai vizuri, ikiwemo afya ya akili. Na kwamba hawa bakteria ndio wanaamua ubora wa kinga yako ya mwili, hawa bakteria ndio wanaamua ubora wa ngozi yako, ubora wa digestive system.
Akili yako.
Wanapo balance, mifumo yako ya mwili ina balance. Maana yake ukiamka asubuhi unaweza kuona mwili wako unajisafisha kwa urahisi. Wengi ambao wanapata choo katika hali nzuri na wanajisikia vizuri.
Kwa sababu
Nilisema kuna choo kinachoonekana kina afya na ambacho hakina afya, na ni muhimu sana kujua choo chako kina afya au hakina afya, kwa sababu kuna wengine ambao wanapata choo kila siku anakwambia ndio, lakini ukiangalia sana ana loose stomach au anapata choo ambacho si sahihi, ni chepesi sana, anapata choo mara nyingi. Wengine wanakaa siku 3 4 hawajapata choo, wengine wanapata choo ni kigumu sana, kinapelekea mpaka kupata bawasiri, wengine wanapata choo ambacho hakina afya, kwa hiyo chakula kinatoka kikiwa kizimazima. Sasa ukishajijua hivyo, ndio utajua kwamba mfumo wako wa digestive system au mfumo wako wa mmeng'enyo umebalance au una changamoto. Na nilisema kuhusu vyakula, nikazungumzia vyakula ambavyo vina bezi, vyakula vya majani zaidi kwa sababu vina nyuzi nyuzi, vina vitamin na vingine pia vinabeba madini na virutubisho mbalimbali. Na nyuzi nyuzi ni muhimu sana kwa kurudisha hao bakteria wa mfumo wa kusaga chakula, mmeng'enyo au digestive system. Kwa hiyo unapokula chakula chako, kumbuka usipofanya chakula kuwa dawa, dawa zinakuja kuwa chakula. Kwa sababu kwa vyovyote vile ukiwa unaumwa lazima utafute tiba. Lakini waliosema kinga ni bora kuliko tiba walikuwa wanaelewa kinachoendelea. Kwa hiyo chakula kinatakiwa kiwe sehemu ya kinga, tiba na kirutubisho. Kwa sababu mimea yote imebeba kitu kinaitwa enzyme, mimea mingi imebeba nyuzi nyuzi, mimea mingi imebeba madini, mimea mingi na vyakula vingi vya mizizi ndio vimebeba madini kwa wingi. Lakini pia yako matunda na mboga mboga ambazo zimebeba virutubisho vingi vingi vingi, ikiwemo madini, vitamini, enzymes na yetu inahitaji ili iweze kuperform vizuri na kuweza kufanya kazi yake kwa usahihi.
vitu kama hivyo.
Mfumo wa moyo, misuli, mifupa na mfumo wa kusaga chakula. Na hizo zinapatikana kwenye chakula. Na unapojua kwamba ni vyakula gani kula kwa wakati gani, utagundua mwili wako unajiumba na kujitengeneza upya. Hivi unajua kwamba mwili wako huwa unajiumba? Mifupa yako inajiumba, miaka 10 unapata mifupa mipya. Seli zako zinajiumba, kuna nyingine zinajiumba siku 30, nyingine siku 120 kama seli za damu, red blood cell siku 120, na seli za digestive system. Kwa hiyo kila unapokula chakula unaongeza ubora wa afya yako na nafasi ya mwili wako kujiumba upya na kujitibu wenyewe. Lakini unapokuwa na afya yako imeshuka sana, mwili wako unashindwa kujitibu wenyewe, lazima utafute tabibu, utafute daktari akusaidie kukupa supporting mechanism, vitu ambavyo vitasupporti mfumo wako wa mwili kufanya kazi vizuri. Sasa umuhimu ni kusaidia mwili kupokea virutubisho sahihi. Magonjwa kama ya mfumo wa maisha tunayosikia kisukari, presha, magonjwa ya moyo, uchovu, magonjwa ya afya ya akili, maumivu ya mwili yanaweza kuwa yanasababishwa kabisa na mfumo wako wa kusaga chakula au ambao haufanyi kazi kwa usahihi na kuruhusu virutubisho kuingia kwenye mwili wako kwa usahihi. Sasa haya ninayoongea, wale wanaotumia dawa za kila siku wanahitaji msaada sana, kwa sababu dawa pia zina dawa kwa sehemu kubwa unapotumia dawa zinaingilia mfumo wa kusaga chakula, kwa sababu unapomeza dawa zinakutana na wale bakteria Na kuna dawa ambazo kabisa zimeandikwa hata kwenye information zake kwamba zina affect au zinadhuru wale bakteria wazuri wa kubalance mfumo wa kusaga chakula. Kwa hiyo unapotumia hizo dawa lazima ujue ni kitu gani cha kufanya kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na zile dawa unazotumia. Inaweza kusaidia kubalance mfumo wa digestive system. Namba moja, na ni kitu ambacho kinapatikana kila mahali, mchicha. Tuna ule mchicha, mvua zikinyesha unaota kila mahali, mweusi hivi, una mbegu ndogo ndogo. Katika vyakula bora tulivyo navyo, mchicha mweusi ni moja ya chakula bora sana. Una vitamin C ya kutosha, lakini ndani yake kuna kemikali ambayo kazi yake ni kusaidia kuzalisha bakteria wa mfumo wa kusaga chakula. Sasa ndugu yangu, ukiwa unapika usipike kama unapika makande. Pika mchicha kwa kiasi, virutubisho viendelee kuwepo, enzymes ziendelee kuwepo. Mchicha ni kitu muhimu sana. Una vitamini A, vitamin C na vitamin K. Hivi unajua vitamin K ina umuhimu kiasi gani kwenye mwili wako? Tuendelee kufuatana. Tuangalie cabbage. Cabbage ina kitu kinaitwa prebiotic ambayo ni muhimu sana kwenye mfumo wa kusaga chakula. Cabbage nyeupe, nyekundu, vyovyote, lakini cabbage nyeupe tunayo kila mahali. Unaweza ukaila cabbage ikiwa mbichi, unaweza ukaila cabbage ikiwa imepashwa, unaweza ukaila cabbage ikiwa imepikwa. Katika mboga ambazo zinasaidia mfumo wa kusaga chakula ni cabbage. Mimi huwa nasaga cabbage, nachanganya na tangawizi kidogo, na tango kidogo, na mlonge kidogo, na kunywa asubuhi kabla ya kula kitu chochote, kwa sababu nitapata wale bakteria kubalance mfumo wa kusaga chakula na mfumo wako wa digestion utafanya vizuri. Ndani ya cabbage kuna vitamin A, kuna vitamin C, kuna vitamin K. Lakini muhimu sana kuna hao bakteria wazuri wa kubalance mfumo wa kusaga chakula. Na usipende sana kula vitu vilivyopikwa sana. Kitu kama cabbage unaweza ukaikatakata vizuri, ukaiweka vinegar kidogo au limao, kwa sababu unajua cabbage jinsi ilivyojifunga. Usioshe tena kwenye maji. Unaitoa yale maganda, unahakikisha inakuwa safi kabla ya kukatakata, alafu unaikatakata vizuri, unakamulia kalimao hapo. Limao nalo linakupa vitamin C, lakini unapata kitu kinaitwa antioxidant ambayo ni muhimu sana kwa kulinda mfumo wako wa mwili usipate kansa. Na hizi mboga zote zina hizo faida na zipo tu. Kabeji hapo sokoni 1500 unapata, hata siku hizi hata robo wanauza. Kwa hiyo hakikisha unapata mboga ambazo zinakupa virutubisho vya kutosha. Mboga nyingine ni majani ya kunde. I'm so happy kwa sababu hizi information nimekuwa nazitafuta sana. Nimekuwa nazitafuta. Majani ya kunde yanaweza kukusaidia kulinda na kuzalisha bakteria wazuri kwa sababu yana nyuzi nyuzi nyingi na za kutosha. Kama umegundua hapa ninaongea sana kuhusu mboga ambazo either zinatumia kemikali kidogo katika kilimo au hazitumii kemikali kabisa. Kwa hiyo mchicha nimesema ule unaoota porini au kama una bustani yako nyumbani ya mchicha wa kienyeji, super nice. Haya, kabeji ni mboga ambayo inachuna kama ni sana, lakini ule muda unapita kwa sababu kabeji ukivuna ikiwa na madawa inakuwa na harufu mbaya. Lakini kitu kingine, majani ya kunde. Majani ya kunde hayahitaji dawa yoyote jamani. Majani ya kunde unaweza ukayotesha hapo na yakaota tu. Yanakupa nyuzi nyuzi za kutosha kulinda mfumo wako wa kusaga chakula. Majani ya kunde yana protini. Majani ya kunde yana vitamini A na vitamini C na vitamini K kama hizo mboga nyingine. Majani ya kunde yanakuwezesha kulinda mfumo wako wa kusaga chakula. Majani ya maboga. Majani ya maboga ni chanzo kikubwa cha nyuzi nyuzi. Jamani, hata ukiwa unayachambua hivi unatoa nyuzi tu. Si unaziona eh? Ni muhimu sana kula mboga za majani ya maboga kwa sababu unapata nyuzi nyuzi za kutosha, unapata protini, unapata vitamin, unalinda mfumo wako wa kusaga chakula katika hali ya usalama. Hizo ni mboga zilizopigwa dawa. Ni sisi wenyewe tu tuamue. Unaweza ukala kila siku. Yaani unaweza ukala hizo mboga kila siku. Moja kati ya hizo unaweza ukaamua ukala kila siku. Lakini viko vitu vingine kama majani ya mlonge, kama nilivyosema mimi natengeneza juice, Asubuhi naweka limao, naweka tangawizi, naweka tango, naweka kabeji na mlonge kidogo, nikishamaliza nachuja na kunywa. Napata vitamini ya siku. Hata kama mchana ninakula chakula ambacho si kizuri sana, lakini nimepata vitamini ya kutosha asubuhi nilivyoamka. Lakini viko vitu kama machungwa, msimu wa machungwa, kula machungwa ya kutosha. Msimu wa maembe, kula maembe ya kutosha. Usipende sana kula vitu ambavyo haviko kwenye msimu. Kwa sababu gani? Virutubisho vyake vinakuwa havijakomaa. Yaani matunda yanayokomalia mtini ndiyo yanabeba virutubisho vyote na sahihi. Epuka na punguza kabisa matumizi ya vyakula vya kisasa, vyakula ambavyo vinalimwa kwa madawa, vyakula ambavyo vinalimwa kwa mazingira ambayo hayaruhusu virutubisho kutoka kwenye ardhi na kwenye hewa na kwenye nature kuingia kwenye chakula. Unajua kwamba mimea inasaidiana. Mfano, wakati wa mvua unapootesha mahindi shambani, yale magugu yanayoota shambani ambayo baadaye tunayapalilia ndiyo yanayofanya mahindi kuwa na virutubisho sahihi kwa ajili yako. 80% ya magugu yanayoota kwenye mashamba ya mahindi huwa ni dawa. Sisi tunaofanya dawa asili tunajua. Kwa hiyo yale magugu kama unayalazimisha kuondoka na ili yale ule muhindi wote bila magugu, mwisho wa siku mimea inavyoshirikiana inashindwa kushirikiana na lile hindi linakuwa halina faida kwa binadamu. Ndio maana sasa hivi tunakula ugali, lakini ukisema unakula ugali wa dona hata it makes sense. Kwa sababu mahindi mengi tunayokula tayari yalishanyimwa nafasi ya kuishi na magugu shambani. Acha mahindi yakue na magugu yakue. Alafu ukifika msimu wa kupalilia, ukipalilia, chukua yale magugu, zungushia pale kwenye mmea kile chakula ambacho unakipalilia, ili yale magugu yawe sehemu ya kusafirisha, ya kugaia virutubisho ule mmea ambao unaenda kuliwa na binadamu. Binadamu na nature, nature na binadamu ni kitu kimoja, tunashirikiana sana. Kwa hiyo tuepuke kupambana na nature, tuwe sehemu ya nature, tuwe sehemu ya asili, tuepuke kupambana na asili kwa sababu tunashirikiana. Magugu yanapoota yanaruhusu chakula kuwa na faida. Na katika magugu kuna mengine ambayo ni dawa, lakini pia kuna mengine ambayo ni sumu. Lakini yote yana faida moja, kulinda ile chakula chako kiwe salama unapokula, kikupe virutubisho unapokula. Kwa sababu chakula kinatakiwa kuwa dawa na sehemu hiyo hiyo kuwa kirutubisho. Na sehemu kubwa ya mimea ambayo ni sumu pia ni dawa na inaweza kutibu. Sijui kama nimekuchanganya, lakini naamini umenielewa. Kwa leo nitaishia hapo kwenye mboga mboga. Kama una swali lingine, acha hapo chini. Tukiendapoendelea tunaendelea kujibiana maswali kulingana na jinsi ambavyo tunaendelea kujifunza. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia. Hii video ni ndefu, kama umeangalia mpaka mwisho, big up. Asante sana.